Tukilinganisha na shabaha ya malengo ya maendeleo endelevu SDG, SDG zimetuagiza mpaka ikifika mwaka 2030 vifo vitokanavyo na kina mama wakati wa uzazi visizidi 70 kwa vizazi hai 100,000. Sasa tuko 104. Safari yetu mpaka 30 tunaweza tukafikia hii target. Mwelekeo wetu ni mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu wauguzi, madaktari, wakunga, tusibweteke. Twendeni tukaze mwendo. Vifaa vipo, tukafanye kazi kuokoa uhai wa wenzetu. Ndugu wananchi, ripoti hii inaonyesha pia kwamba kunaendelea kupungua vifo vya watoto walio chini ya miaka 5. Amesema Mrisho Mpoto hapa, vilikuwa 67 kwa kila vizazi hai 1000 mwaka 15-16, na sasa tuko vifo 43 kwa kila vizazi hai 1000. Kwa upande wa vifo vya watoto wachanga, hapa bado tuna kazi ya kufanya kwa sababu tumepungua kwa 1%. Na hapa inawezekana kabisa kwamba hatukuwa na vifaa. Kuna kipindi Mungu alitaka nikaone kinachotokea kule kwenye watoto njiti. Nilipata kijukuu kikawa njiti, kimezaliwa kabla. Nilipokwenda kumwangalia hospitali, nikaikuta hali ambayo ilinitoa machozi tena kwa mara nyingine. Mashine hakuna, vitoto vimepangwa kwenye mashine moja vinalia huko, vingine vimewekwa wekwa, vingine viko na mama zao hapa, wanahangaika nao vinazunguka. Nikataka kukiona cha kwangu kimewekwa juu ya meza hivi kinapigwa na taa kwa juu. Nikasema mbona mmemweka hapa? Akasema ndo anapata joto hapo, anapata uhai wake. Nikasema hii hali hairidhishi. Leo nashukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumegawa vifaa 123 waziri, 123 vya watoto njiti, na bado tumeambiwa kuna hospitali 80 na ngapi? 80 bado hazijapata, lakini bado na hospitali za mikoa 4 nadhani bado hazijapata vifaa. Niwahakikishie kwamba tutanunua, kila hospitali itakuwa na vifaa hivi vya watoto njiti, kila hospitali. Sasa kwa mujibu wa shabaha iliyowekwa na Umoja wa Mataifa kwenye malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ifikapo mwaka 2030 idadi ya vifo vya watoto wachanga havitakiwi kuzidi 12 katika kila vizazi 1000. Sisi bado tuko kwenye 24. Kwa hiyo bado tuko nusu, tuna safari bado ya kwenda. Lakini tunapoongeza jitihada kununua vifaa na vitu vingine, idadi ya vifo itaendelea kupungua. Lakini pia utaalamu pia tunaendelea kusomesha wauguzi, madaktari ili kutoa huduma bora na kupunguza idadi hii ya vifo. Kwa hiyo safari yetu tuko nusu kufikia malengo ya SDG. Inshallah Mungu atatujalia tutafika. Hata hivyo, pamoja na maendeleo haya hatutakiwi kubweteka, bado tufanye kazi ili kufikia yale malengo. Sote tunao wajibu wa kuendelea kuyalinda maisha ya watoto wetu, tutimize wajibu wetu. Ndugu wananchi, ripoti hii pia inaonyesha kuwa kumekuwa na mafanikio katika kupunguza kiwango cha mimba za utotoni hadi 19. Kiwango hicho kimepungua kutoka asilimia 27 mwaka 2015-16 hadi asilimia 22 mwaka 2022. Tumepunguza kwa asilimia 5 nadhani. Tumeona mikoa ya Dodoma, Kigoma, Tabora na Shinyanga imepunguza kiwango cha mimba za utotoni kwa kasi kubwa zaidi ikilinganishwa na mikoa mingine. Hili ni jambo zuri na la kupongezwa. Hongereni mikoa hiyo. Pamoja na kupungua kwa kiwango cha mimba za utotoni kwa ujumla, ninaamini bado tunaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa mujibu wa ripoti hii, mikoa inayoongoza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha mimba za utotoni ni Songwe asilimia 45, Ruvuma asilimia 37, Katavi asilimia 34, Mara asilimia 31 na Rukwa asilimia 30. Aidha, Katika mikoa ya Dar es Salaam, Njombe na Ruvuma, viwango vya mimba za utotoni vimeongezeka, yaani imerudi nyuma. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, Chalamila uko wapi? Upo? Kwa mkoa wako wa Dar es Salaam mmerudi nyuma kutoka asilimia 11.9, sasa mko asilimia 18.1. Mmelegeza wapi sijui, kajiangalieni, muwalinde watoto wenu. Njombe wametoka asilimia 19.7 wamepanda mpaka asilimia 25.5. Kuna nini? Kajiangalieni. Ruvuma mmetoka asilimia 32 mmekwenda asilimia 37.2. Kwa hiyo kaangalieni what are the cause of factors, mzifanyie kazi, mrudi mlikokuwa. Ninatoa wito kwa wazazi na walezi wenzangu, tuendelee kuwalinda mabinti zetu ili wasiingie kwenye mtego wa mimba za utotoni. Aidha, nisisitize umuhimu wa wazazi kuhakikisha watoto wanakwenda shule, na serikali tunajitahidi sasa hivi pesa nyingi sana kujenga mabweni ya watoto wa kike wabakie maeneo ya shule, wasiende na kurudi kukimbia mimba za utotoni. Kwa hiyo kazi bado ipo, watoto ni wengi, shule ni nyingi, ujengaji wa mabweni una gharama zake. Kisha kulijenga bweni kuna maintenance, kuna kuwatunza watoto walioko kwenye bweni, kula asubuhi, mchana na jioni. Lakini kama serikali tunajitahidi, tunaomba na wazazi na nyinyi mfanye upande wenu. Ripoti hii inaonyesha mchango wa kupata fursa ya elimu katika kupunguza visa vya mimba za utotoni. Watoto wakielimika, wanapata elimu kidogo, haya mambo na yenyewe yanapungua. Tunatamani watoto wetu wa kike wapate muda wa kufurahia ujana wao na kunufaika na uwekezaji unaofanywa na serikali katika sekta ya elimu. Tusiwaharakishe kuwaingiza kwenye majukumu ya uzazi au ulezi wakati nao wanahitaji kulelewa. Mtoto anamzaa mtoto, huyu bado mtoto anahitaji kulelewa, lakini ana mtoto. Sasa mama, unalea watoto wawili, unalea mtoto wako na mtoto wa mtoto wako. Kwa hiyo tusiwaharakishe huko. Lakini vile vile wakuu wote wa mikoa ambao mikoa yao iko nyuma katika kuzuia mimba za utotoni na ile yenye viwango vikubwa vya udumavu wajitathmini na kuweka mikakati ya kubadilisha hali hiyo. Nirudie tena, wajitathmini na kuweka mikakati ya kurekebisha hali hiyo.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.